Mara nyingi wanasema yule mali umeshindwa, kama mzazi umeshindwa kutafuta mali wakati bado uko kijana. Sembuse leo ukimwezesha mtoto wako wa kike akapa ile mali ndio itakuja kuzaa mali nyingine.
Mm.
Wananchi pia wanatakiwa wabadilike kwamba kumwezesha mtoto wa kike hauwezi kuwa tajiri kwa siku moja.
Mm.
Lazima tu ile mali utaila, utamaliza. Kwa hiyo tuangalie alternative means za kupata mali, tusitegemee zile mahari ambazo wanatolewa watoto wa kike.
Mm. Asante. Kuna kipindi ambacho takwimu zilitoka kwamba kesi za talaka zinazidi kuongezeka au divorce, watu wanaachana sana. Kuna kitu kimoja umeongelea kuhusiana na sheria ambazo zipo za upande wa ndoa. Tunaona kuna sheria pia za kidini, mfano wa upande wa dini moja ya Kikristo ambako tunaona sheria yao ni kwamba mkioana hakuna kuachana. Lakini pia hapo hapo wakili umeongelea kuhusu ukatili ambao wanawake mbalimbali wanaopitia, hasa hasa wale walioolewa katika umri mdogo, wakifikia hata miaka 5 kwenye ndoa tayari wanaanza kupitia ukatili. Na kuna hichi kifungo cha kwamba dini hairuhusiwi kuachana. Hili kama nyie kwenu mnalichechemua kwa namna gani na namna gani ambavyo mnajitahidi kufanikisha hawa wanawake wanapata haki zao na wanakuwa huru kutokana na hizi ndoa zenye ukatili ndani yake, huku wakiwa katika kifungo cha kidini? Hili mnalitatuaje kwenye upande wenu?
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba sheria bado ni changamoto.
Mm.
Mfumo wa sheria wa utendaji haki especially kwa masuala mazima ya haki za wanawake bado ni changamoto. Kama sheria ya serikali tuseme yenyewe inatoa direct kwamba moja ya vyanzo vya kuvunjika ndoa tuna grounds, tunaziita grounds.
Mm. Mm.
Ya kwanza, mwanaume akiasi ndani ya nyumba,
Mm.
ndoa ile itavunjika. Ya pili, kama yule mwanamke anafanyiwa ukatili wa kijinsia, ndoa itavunjika. Ya tatu, kama mwanamume amefungwa au mwanamume ama mwanamke amefungwa zaidi ya miaka 5, ile ndoa itavunjika.
Amefungwa gerezani.
Amefungwa gerezani, ile ndoa automatically inavunjika.
Okay. Mm.
Lakini sasa sheria ya ndoa imesema hiyo ndoa ifanyaje? Ivunjike.
Mm.
Tukija kwenye upande wa dini, ndio unavyosema sasa.
Yes.
Dini inakwambia ndoa mpaka kifo.
Kifo kitakapowatenganisha.
Lakini ile dini kwenye sheria zetu za nchi haijaongelea.
Okay.
Umeona? Popote panapokuwa kwenye hizi ground ambazo nimezisema, haijaongea swala la kidini kwenye kuvunja ndoa.
Sheria ya nchi haijaongea suala la kidini. Okay. Okay.
Yenyewe imetoa tu vifungu kwamba ground za ndoa kuvunjika.
Mm.
Kuna unyanyasaji wa kijinsia ndani ya ndoa. Kuna huyu mwanaume ameasi ama amefanya uasherati, tunasema adultery, hata mwanamke, ile ndoa inavunjika. Huyu mwanaume amefungwa miaka yake 5 hayupo, ile ndoa automatically inavunjwa na mwanamke anakwenda kuomba talaka yake mahakamani.
Mm. Mm.
Swala la dini tunakwenda kwa ajili ya kufuata process, lakini pia ndiyo mpaka kifo kitutenganishe.
Mm.
Kwa hiyo tunategemea ndani ya ndoa tukifuata dini, kama kuna ukatili, kwa hiyo yule mke afe, ndoa ndio ifanyaje, ivunjike, si ndio maana yake?
Mm.
Kwa mimi mtazamo wangu kwamba mpaka kifo kitutenganisha.
Ndio.
Na maana hata kama mtu anapigwa, kile akikimkuta kifo ndo ndoa yake ifanyaje?
Mm. Mm.
Wakati alikuwa na uwezo wa kufuata sheria ya kiserikali kumfanya huyu mama akarescue maisha yake na kuondoka.
Mm. Mm. Mm.
Umeona kuna mchanganyiko. Kwa hiyo bado kuna mifumo ya kisheria ambayo tunafuata dini, na sasa hivi niseme kitu ambayo bahati mbaya niseme ama nini, uvunjwaji wa haki za wanawake na wasichana hata wa watoto.
Ni kweli. Mm.
Tunapenyezea sana swala la mila na desturi na udini.
Mm.
Kwa hiyo tunachukulia kama ile excuse, dini yangu inasema hivi, ama desturi zetu ama mila zetu zinasema hivi, kwa hiyo siwezi kufanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo utamkuta unyanyasaji mwingi unapelekewa, yaani uvunjikwaji wa haki nyingi za wanawake na wasichana unasababishwa na vivuli vya mila, na vivuli vya mila na desturi pamoja na udini.
Mm. Mm. Asante.
Lakini tukifuata misingi ya haki za binadamu na sheria za nchi zinazofanya, mimi nafikiri wanawake watakuwa kwenye position nzuri ya kuenjoy maisha yao kama watu wengine.
Mm. Mm.
Tufuate dini na mila na desturi ambazo zina embrace haki za watu wengine, sio dini ambazo zinakandamiza haki za makundi mengine.
Mm. Asante. Wanawake mnaowatetea, tunasema waathirika au makundi yale ambayo sasa ndio mnayatetea, mwamko wao ukoje? Kuna wakati ambapo tunaona wanaharakati wanalalamika kwamba wanawake wanaotetea hawajaamka, wenyewe bado wapo nyuma. Kwa sasa hivi huu mwaka 2025, mwamko wa wanawake, yes, miaka 30 ya Beijing, mwamko wa wanawake ambao mnawatetea wale wa chini tu ambao hawako katika hadhi zozote ukoje?
Miaka 30 ya Beijing. Ya mwamko ni mkubwa.
Mm.
Nafikiri kwa kiasi kikubwa naweza nikasema wanawake wengi wanajielewa kwa kiasi.
Mm.
Ni wachache ambao utamkuta sasa bado anang'ang'ania zile mila na desturi kwamba mimi kwa mfano anapigwa na nyanyasika, nikiondoka kwenye familia yangu watasemaje?
Mm.
Yaani nitaonekanaje? Ni wachache. Lakini vuguvugu lililoko tangu hii miaka 30 ambayo tumeifanyia utetezi wa haki za wanawake na makundi mengine, kwa kiasi kikubwa jamii inaelewa.
Mm.
Unakuta wanawake wengi wanaingia kupambania haki zao. Kwa hilo tunajivunia, si kama zamani. Si kama zamani, wanawake wengi wanatoka, na ndio maana sasa utajikuta kwa sasa hivi zinatumika mbinu mbalimbali bado za kuwadidimiza au kuwakandamiza wanawake au kuwa silence, kuwanyamazisha wanawake ili wasifanyeje, wasiongee.
Mm. Tupo katika dunia ya kidigitali, lakini tunaona namna gani ambavyo wanawake hao ambao ni wanaharakati au wapaza sauti kwa ajili ya haki za binadamu, kuna namna wanavyoonwa na jamii, lakini na kundi kubwa, kuna perception. Ni vitu vibaya katika upande wa hasi, wanachukuliwa kama wanawake ambao labda hawawezi kudumu kwenye ndoa. Tunaona wengi wakishambuliwa mitandaoni, au ni watu fulani wakali ambao hawajali pia wanaume, lakini pia tunaona ni wanaonekana ni watu fulani ambao sio wa maana, ambao wanaongea tu mambo ambayo hayapaswi kuigwa na wanawake material.
Hawafuati mila na desturi ama na maadili ya kidini.
Yes. Hili likoje?
Ya, hili kwa kweli ni suala ambalo ni changamoto sana kwetu, hususan wanawake watetezi wa haki za binadamu, wote wanaharakati na watetezi wa haki za binadamu huko kwenye mitandao.
Mm.
Ukionekana unaleta mijadala inayotaka kubadilisha muktadha ambao hawafevi kundi fulani, unaonekana kama wewe kwanza kabisa unaonekana mpinzani, pili unajifanya wewe ni jike dume, tatu wewe unaonekana kama hauishi kufuatana na mila na desturi za kwenu ama haufuati miiko ya kidini, umeona eh?
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Lakini pia utapewa majina, kila aina ya jina. Huyu naye ameingia kwenye kutetea haki za binadamu kwa sababu ndoa yake ilimshinda au hajaolewa huyu, ndio maana, umeona eh?
Ndiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo, lakini kubwa kabisa linalofanyika hivyo ni kutaka kuwanyamazisha wanaotetea haki za binadamu, kwa sababu mbaya zaidi sasa hivi ule ukatili wa kifizikali tunasema kiuhalisia huku umehamishiwa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo mbaya zaidi mitandao ya kijamii ni sekunde tu taarifa zimeshafikia ulimwengu.
Mm. Mm. Mitandao ya kijamii. Mm.
Kwa hiyo mtu ule tunaosema ni ukatili wa kijinsia kwenye mitandao ya kijamii ambayo inafanya kazi ya kutaka kunyamazisha watetezi wa haki za binadamu, hususan wanawake watetezi wa haki za binadamu ambao wanatoka mbele kutetea maslahi ya jamii ambazo hizo haki zinavunjwa.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii wakati mwingine inaletelezea sana wanawake watetezi wa haki za binadamu kufanyaje? Kuto kufanya kazi zao kwa uhuru wakiwa wakitumia mitandao ya kijamii.
Mm. Mm. Kuna namna labda ambavyo mnaona Kuna sheria ambazo labda sheria ya mtandao, kuna ile sheria ya mtandao sijui imegusaje kwa upande wa ukatili au unyanyasaji wa wanawake.
Yes. Ukatili.
Tulimuona ile Neema Rugangi, mbunge wa viti maalum huko Bukoba, akiwa anaipazia sauti.
Mm. Mm.
Kwa namna yoyote, nyie wanawake ambao mnatetea haki za binadamu, mnaona kuna sheria labda ibadilishwe kuhusiana na hawa wanawake, kwa sababu mashambulizi ni makubwa sana na wanawake wengine hata akaunti za mitandao wanashindwa kuwa nazo kwa sababu ya aibu, labda watazumu hata miguu yako, wataiposti mitandao na kuanza kukushambulia.
Ni mengi. Mm. Wameshindwa hata kuziendeleza. Mm-hmm. Imagine.
Labda kuna namna ambavyo kuna
Watafata hata watakwenda mpaka nyumbani kwako kuulizia watoto au majirani, huyu mtu anaishije?
Yes. Yes. Kwa hiyo hili naona ni changamoto, labda kuna wanawake ambao wanaibuka kuwa na harakati, lakini wanavyoona labda wenzao, kuna wakubwa tunaona wakina Fatuma Karume, wakina nao, wakiona wanavyoshambuliwa kule, namna wanarudi nyuma.
Yeah. Ni changamoto kubwa. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Ukiwa na roho nyepesi unarudi nyuma.
Yes. Kuna chochote ambacho mnataka labda kuintervene au kufanyia uchechemuzi hapa nchini Tanzania katika sheria ya labda makosa ya mitandao na hiyo, ili kusaidia wanawake waendelee kupaza sauti kwa uhuru mitandaoni?
Mm. Mm. Yes. Sisi kama mtandao wa wanawake watetezi wa haki za binadamu tumefanya kampeni na tunaendelea kufanya kampeni ya kuwa wanawake wawe salama kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo kampeni tulianza mwaka 1922, sorry, 2022, ambapo tulikuwa tunahakikisha kwamba kwanza
Mm. Mm. Mm.
mamlaka ambazo zinadili zinazofanya kazi kwenye masuala ya mawasiliano, TEHAMA, kuhakikisha wanatunga sheria ambayo inakataza ukatili dhidi ya wanawake kwenye mitandao. Na kweli sheria sasa hivi iliyoko inasema mtu yeyote atakayetoa content yoyote ambayo inaletelezea ukatili dhidi ya ukatili wa aina yoyote, basi atachukuliwa hatua.
Mm. Mm.
Uzuri sheria yetu imesema.
Mm.
Shida inakuja wapi? Kwenye utekelezaji. Tuna sheria nyingine nzuri tu napo utekelezaji.
Mm.
Utekelezaji kwamba aidha watu wengi hawaelewi sheria ya mitandao, ama wanaotekeleza hii sheria na wenyewe hawaelewi namna gani tutafanya hiyo kazi.
Mm.
Lakini pia mitandao ya kijamii ina changamoto nyingine kubwa. Mtu ambaye anaenda kumtukana mtu mwingine, wakati mwingine hayupo kwenye mazingira yetu.
Yeah.
Umeona eh? Kwenye mazingira yetu ya Tanzania mnamchukuliaje hatua?
Mm.
Lakini pia kuna ile kujiweka, tunasema personalization. Unajiweka mimi Hilda afu najiita jina jingine Kat. Umeona eh? Hiyo kufanya nini tunasema kubadilisha identity yako inaletelezea ugumu kufuatilia masuala ya.
Mm.
Ni wachache wanaokamatwa ambao wamejiweka wazi, mimi ni fulani, kwamba ninapatikana hapa, yani umejiweka wazi kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Lakini sasa ukikuta wale wako anonymous, mara nyingi ufuatiliaji wake na kupewa adhabu kama wakosaji wengine inakuwa ni changamoto kwa wale ambao wanafanyia kazi kwenye hizo sheria za makosa ya mitandao.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Tuna
Lakini tu jamii ikumbuke kwamba kufanya ni kosa la kisheria, na sheria inasema kwamba ukituma content ambazo hazina maudhui mazuri, ambazo zinataka kumdefame, yani kumshushia hadhi ama kumtolea utu mtu yoyote, lile ni kosa la kimtandao na lina adhabu yake chini ya sheria ya masuala ya makosa ya mitandaoni.
mm. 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 Asante. Tunapokaribia kutamatisha, tunaelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi mwaka huu. Kwa Tanzania siku hii inakuja tukiwa katika wakati gani? Ni mambo gani hasa ambayo tunapaswa kuyawekea kipaumbele sasa kwa upande wa haki za wanawake?
Yeah. Nafikiri hii miaka 30 ilivyokaa ya Beijing imetukuta kwenye hali ambayo tunatakiwa tulete mabadiliko, kwa sababu tunaelekea pia kipindi cha uchaguzi.
Mm. Ndio.
Na kipindi cha uchaguzi mara nyingi tunasema tunapokuwa na wawakilishi wengi kwenye ngazi za uongozi ambao wawakilishi wanawake na wanaume wanakuwa wako sawia, ni rahisi kufanya majadiliano na kutoa muktadha ambao una favor, unatoa ahueni kwa jinsi zote mbili.
Mm. Mm.
Pale panapokosekana kundi moja kwenye uongozi ama kunakuwa kuna uchache wakati wa majadiliano kuhusiana na muktadha wa kitu, mara nyingi yule ambaye anakuwa mmoja au wachache wanashindwa na kundi Kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunavyoelekea kwenye huu muktadha wa uchaguzi na tunavyoelekea kusherehekea hii siku ya wanawake duniani, lakini na miaka 30 ya jukwaa la Beijing, basi tuhakikishe kwamba tuchague, tupate viongozi ambao wako sawa kwenye uwakilishi.
Mm. Mm.
Tuseme tukiwa na idadi kubwa ya wanawake kwenye uwakilishi, obvious hata utungaji wa sheria ambazo zina madhara kwenye kundi la wanawake, wale wanawake watapata mguso, watahakikisha kwamba zile sheria zinafanyaje, zinafanyiwa kazi.
Mm.
Lakini pia watu chague viongozi ambao wana utashi wa kuleta mabadiliko kwenye jamii. Tusichague viongozi mradi tu tumechagua viongozi, labda kwa sababu kiongozi ana pesa ama kwa sababu huyu kiongozi ana jina ama tu kwa sababu alifanya kitu kidogo mahali fulani tukachagua.
Mm.
Hapana, tuangalie viongozi wenye utashi ambao watabadilisha muktadha wa haki ambazo tunazitetea, kwamba at least kutakuwa hakuna violence za aina yoyote, sorry, hakutakuwa na ukatili wa aina yoyote kwa makundi yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia mifumo ya sheria inabadilishwa ili kutoa ahueni zilizo sawa kwa makundi yote. Lakini pia bado tunalia na viti maalum.
Mm.
Viti maalum vinawaweka wanawake kwenye second class.
Na mwaka huu ni uchaguzi. Mm.
Tuangalie ni namna gani hivi viti maalum viwe na ukomo, kuhakikisha kwamba wale walioingia kwenye sehemu kwenye nani za uongozi kupitia viti maalum wanaingia kwenye kugombea kwenye majimbo, ambapo kwenye haya majimbo wale ambao ni wageni wanaoingia kwenye siasa kwa mara ya kwanza kwenye uongozi wapewe hiyo room na wenyewe wajifunze kwenye siasa.
Mm.
Lakini wale ambao walishapita, unakuta mbunge wa viti maalum amekaa karibia miaka term 3 za viti maalum. Jamani, yule si ameshakomaa. Kwa hiyo tuangalie namna gani ya kupisha, kuweka ukomo. Sasa kuweka ukomo kwamba huyu ameshatumikia miaka 5 ya viti maalum, atoke aende kugombea, kwa sababu tunaelewa kwa kwanza, tunaelewa kabisa amekomaa kisiasa, anaweza akasimama akagombea.
Mm. Mm. Mm.
Pili, ameona viti maalum havimpi tija, kwamba anasimama sehemu gani.
Mm.
Wanalalamika wabunge wenye wa viti maalum kwamba hata hawezi kusema chochote akiwa jimboni, hana hata mfuko wa jimbo kusema ataenda ataenda kuwezesha kutoa nani mawazo yake, kwamba kama angekuwa na mfuko wa jimbo angeomba kiasi cha hili fungu lipelekwe labda kuongeza kuongeza labda watoa huduma kwenye sehemu za afya, kuongeza walimu sehemu za mashuleni, ambapo hana hiyo sei kwa sasa hivi, amekaa tu pale kama picha, tunaongeza namba.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni vizuri wabunge waliokaa kwa muda mrefu kwenye viti maalum wakatoka wakagombea, kwa sababu wameshaona madhara ya viti maalum. Wamefanyia nini viti maalum? Tukikaunti leo wabunge wetu wa viti maalum wamefanyia nini?
Mm.
Yaani viti vile maalum wameleta mabadiliko gani, na wameleta hayo mabadiliko wapi?
Mm.
Wanakuwa na tofauti yoyote na wabunge kwenye majimbo? Nini ile chachu yao kwenye jamii? Yaani tunaangalia wameleta chachu gani kwenye jamii. Kwa hiyo kama anajiona kwamba pale nilikuwa kwenye kiti maalum, lakini natamani nikafanye kitu, atoke ampishe mwingine aende, ili yeye akagombee.
Mm.
Kwa hiyo kwa mfano saizi tunasema tuna 33% ya wabunge wanawake
Mm.
bungeni. Sasa ile 33% ya wale waliokaa wakitoka kwenda kugombea kwenye majimbo tunaongeza namba.